Hello guys, I'm back. I'm Mary Gicheha. Ukipenda niite Viki. Niko hapa guys, nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kurudi hapa mahali tena, na ninashukuru sana kwa kunipa uhai. Guys, nimekuja, kuna vitu ambazo nilikuwa nataka tuongelee kuhusu viwili au vitatu kulingana na venye Mungu wetu atanisaidia. Na kitu cha kwanza, sina muda lakini lazima nigusie kidogo, ni hali ya kuweka mahusiano yetu na Mungu vizuri. Mahusiano yako na Mungu, mahusiano yangu na Mungu. Vile tunaweza iweka ikue mazuri. Ili wakati tunaenda kuhitaji chochote kwa Mungu, inakuwa kwa urahisi kwetu. Manake wakati uko karibu na Mungu, hapo ndipo mambo inakuwa rahisi sana. Lakini wakati unakaa mbali na Mungu, hapo ndipo mambo inakuwa magumu sana kwa spiritually. The first four, nataka kuongea kuhusu kitu cha kwanza kile ambacho kinaweza kuweka mahusiano yako na Mungu ikuwe karibu ni maombi. Guys, kuomba. Kama wewe ni muombaji, kama wewe unakuanga na muda na Mungu, mambo yako inakuwa rahisi sana. Ujue manake kuna yule mtu pale haombangi, hata wengine mtu akiambiwa haombe hajui atasema nini, ama anashindwa nitaomba niseme nini. Hiyo kama Mkristo, hiyo ni kitu ambacho ni ya muhimu sana kwa Mkristo. Hiyo ni weapon ya kwanza. Kuomba kuna kuweka uwe ukaribu na Mungu wetu sana. Ukiomba guys, kuna mambo makubwa ambayo inakukaribia ama inakufuata wakati unaomba. Na usipoomba kama Mkristiano, tena pia uko kwa hatari. Kwa hivyo hiyo ni kitu cha maana sana na ya muhimu. Ya pili, kuaminika. Uwe mwaminifu kwa Mungu. Lazima uwe mwaminifu kama Mkristiano. Mungu akikuamini kwa kila jambo itakuwa sawa. Hata mahali kazini wakati unapofanya kazi, usipokuwa mwaminifu, yule ambaye amekuajiri anakuwa na taabu sana. Hata Mungu wetu ni hivyo. Lakini yule bosi wako akikuamini, anaweza kuachia biashara zake, anaweza kuachia nyumba yake, na hana tashwishi na wewe, manake amekuamini. Hata Mungu wetu ni hivyo. Mungu atuamini. Anajua huyu ni mtoto wangu. Huyu mtoto wangu hawezi kanidanganya, hawezi kafanya mabaya, hawezi akaenda kinyume na kulingana na yeye vile anapenda. Hicho ni kitu cha pili guys, kuwa mwaminifu. Pia kuwa na muda na Mungu wako. Wakati umekaa hivi, unajua sometimes unakuta watu wengi tumeshikwa na depression, unasikia watu wako na magonjwa mengi. Wakati unaanza mawazo kutoka asubuhi, unakaa ukifikiria mambo ambayo ni ya hasara kwako, ni ya hasara kwangu. Kufikiria, kufikiria tu, finally inakuletea magonjwa. Hii muda ambao tunakuwa na mafikira mengi sana sana, wacheni tuwe na hiyo muda ya kumwaza Mungu wetu, wa kufikiria Mungu wetu. Na kwa Mungu hakuna hasara. Ati unaweza waza Mungu kutoka jioni, alafu kutoka asubuhi alafu jioni ukuwe mgonjwa. Haiwezekani na hakuna kitu kama hicho. Lakini ukiwaza mambo ya hapa duniani, mlikosana na rafiki yako, hiyo kitu unaweka kwa mawazo yako kutoka asubuhi mpaka usiku. After the day kuisha, unaumwa na kichwa. Wacheni tuache hii mambo ambayo inatuletea madhara. Tu focus na Mungu wetu. Tufikirie Mungu wetu. Ati ukifanya kitu ambacho unafanya, ukifanya kazi zako, mind yako iko kwa Mungu. Unafikiria Mungu, yale amekutendea, yale amekufanyia, unaona ukuu wake, unaona mazuri ambayo unatarajia. Guys, unakaa ukimshukuru hata kama ni pale kazini kwako, unakaa ukishukuru Mungu wako na Mungu atakubariki. Cha nne, kusoma Biblia. Wacheni tuwe wasomaji wa Biblia. Kwa siku unasoma hata vazi mbili ama vazi moja ukiwezekana, na unajaribu kutafakari hiyo vazi vile inasema. Mungu wetu lazima neema yake atakushushia. Na hata kama hujajua kuelewa kusoma Biblia, maanake Biblia sio kama novel. Unaweza soma Biblia kusoma tu pa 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 pa, lakini haitakusaidia. Lakini unasoma kulingana na vile unaendelea ukisoma, unasikia hiyo neno, na wakati unasoma Biblia, it means kuna kitu ndani yako kisicho cha kawaida.
Yule mtu wa kawaida hana ile kitu. Manake siwe sidhani unaweza chukua Biblia hivi leo, kesho usome bila huwa na kitu iko ndani yako. Lazima ukuwe na kitu ndani yako ambazo kinakuongoza. Roho Mtakatifu ako ndani yako anakuongoza. Ndio unaona kweli uko na hiyo muda wa kuchukua hicho kitabu cha Mungu na unaanza kusoma. Hapo ndipo Mungu atakupa maarifa ya kuelewa anachosema ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu kingine ni kukaa vikundi vya watu ambao wanamjua Mungu. Manake ukienda kwa vile vikundi ambavyo watu hawamjui Mungu, hakuna mahali watu siku mzima hautasikia mtu akiongelea kuhusu kumjua Mungu, hautasikia mtu akiongea jambo ambalo nina kuwa ukaribu na Mungu. Hiyo ni kitu ambacho kinakufanya ukuwe karibu na Mungu sana. Juu wale watu mko pamoja, mnaongea kuhusu Mungu. Hakuna kitu ambacho kitakuingia kibaya kulingana na vile mnaongea. Tena hizi vikundi ambazo tunatengeneza za WhatsApp group, unakuta watu wamejiunga vikundi, wanaomba pale, wanaimba pale, ni wameijenga kama kanisa. Wanaijenga ni kama madhabahu. Hapo ndipo wanashukuru Mungu zao. Hata kuna wengine wetu tunatoa zaka zetu pale. Maanake hiyo ni kama nyumba ya Bwana, tumeitengeneza. Hiyo ni njia moja ya kuwa ukaribu tu sana na Mungu. Na Mungu ambariki sana wale ambao wanaweza kujenga hizo ama kutengeneza ile ma WhatsApp group. Sama ni miti za kukutana pale kumshukuru Mungu. Na ziko very strong. Ziko very strong hizo vikundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho kitu hicho chingine ni kwenda kanisani. Kwenda kanisani, kuhudhuria kanisani. Labda mahali huko huna kanisa, unaweza enda. Unaenda pale kwa meeting Google, unaenda pale kwa WhatsApp group, mnasifu, mnafanya kila kitu. Tena kuna mambo iko hizi, mnaenda live kusifu Mungu, unasikia hiyo nini ya Mungu, siri iko ndani yako, kuna flow ya Mungu iko ndani yako. Na hiyo mambo yote guys ni yale mambo ambayo inakuweka karibu na Mungu, inaweka mahusiano yako na Mungu, ukue karibu. Lakini ukiwa Mkristo huna hii chochote, utakaa tu kama mtu wa kawaida, na utakuwa na wakati mgumu wakati unahitaji kitu kutoka kwa Mungu juu huna material. Barikiweni sana kwa kunisikiliza. Tukutane wakati mwingine.